Katika huku kushikamana kuna faida. Ukiona zile faida wewe unazipata, basi ujue kwamba hapo ulipo Waislamu wameshikamana. Miongoni mwa faida za umoja wa Uislamu, na huu ndio aliyokuja kuuanzisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka Allah akaweka wazi akasema, udhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum. Allah anamwambia Mtume Muhammad baada ya kufanya jitihada za kuunganisha kati ya makabila, kati ya mataifa, lakini Answari na Muhajirina akawaunganisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wote wakawa ni kitu kimoja. Hii ni neema kubwa, na neema hii Allah ndipo akamkumbusha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia udhkur, kumbuka ewe Muhammad. Akumbuke nini? Akumbuke neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni neema gani? Anasema na wakumbushe hao kwamba idh kuntum aadaa, idh kuntum aadaa, zamani nyinyi mlikuwa ni maadui. Makabila hupigana yenyewe kwa yenyewe, kabila kwa kabila, ilikuwa zama hizo yapigana liauhal asbab, pasi na sababu yoyote tu. Ukisoma sira utaona kwamba makabila ilikuwa yapigana yenyewe pasi na sababu. Kwa hiyo ilikuwa hakuna amani, watu walikuwa ni maadui, na ukitafuta uadui hauonekani. Faalafa baina qulubikum, Allah alichofanya akaunganisha zile nyoyo, ikawa ukiwakuta swahaba wa Bwana Mtume Muhammad walivyoushika Uislamu, walivyokuwa wanafata Uislamu, utafikiri wote ni kitu kimoja, wametoka nyumba moja, baba yao ni mmoja, kwa sababu ilikuwa kazi kubwa aliyoifanya Mtume, Allah akaunganisha zile nyoyo zao. Fa asbahtum binicmati ikhwana, mkapambaukiwa nyie kwa neema. Neema ni ipi? Alislam. Kwa neema ile ya Uislamu ikawa nyiwe ni ndugu kupitia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa hii kazi aliifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwaunganisha watu, kwa maana ikitokea kuna mtu afanya kazi nyingine kinyume na hii, kwa maana aenda kinyume na amri aliyotumwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana huyu hayuko pamoja na Mtume. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena katika Qur'an kuelezea faida za umoja wa Uislamu, alikuwa akawapigia mfano wale ambao ziliunganishwa nyoyo zao zama hizo, zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamsifu Mtume na wale watu wake ambao hao ndio walibeba taswira ya Uislamu wa hakika na walibeba Uislamu aliyokuja nao yeye mwenyewe Mtume. Akasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yaani ukisikia Muhammad, sio hawa Muhammad wa kwetu ambao twawaita Mudi, twawaita Medi. Huyu ni Muhammad ambaye ni mtume wa Allah. Anasema ukisikia huyo Muhammad atajwa, basi ujue ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Ametumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Walladhina maahu, na wale aliyokuwa pamoja nao mtume Zama hizo walikuwa ni swahaba zake. Sasa hii aya kisha tutairudisha kwetu tuone kwamba sisi na swahaba tuko kitu kimoja. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walladhina maahu, na wale waliokuwa pamoja na huyo Mtume Muhammad, ashiddau ala alkuffar, ni madhubuti, wanasimama imara katika kuutetea Uislamu, katika kutunza hadhi ya Uislamu, kuhakikisha Uislamu unapanda dhidi ya nani? Ala alkuffar, juu ya wale ambao ni makafiri, kwa maana si Waislamu. Lakini sifa yao hawa wana sifa gani mpaka wafikia huko, mpaka wapata hiyo nguvu ya kuuendesha Uislamu na kuusimamia kimadhubuti mpaka Allah awasifu katika Qur'an? Allah anasema ruhamau bainahum. Kwanza sifa yao kubwa, wanahurumiana wao kwa wao, wanahurumiana wao kwa wao. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuelezea ile fawaida ya umoja wa Uislamu akasema hawa waumini waliokuwa wasawasawa, anasema kalbunyan, ni kama jengo moja ambalo hili jengo yashuddu ba'dhuhu ba'dha, yani linategemeana. Kama ni jengo lina nguzo, zile nguzo moja ipo kule, nyingine ipo huku, zile nguzo zinategemeana. Kwa maana nguzo moja ikitoweka, jengo hili linaweza likaanguka kuelemea upande mwingine. Hawa ndio waumini ambao wameshika ule Uislamu aliokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni upi? Ruhamau bainahum, wa kuhurumiana wao kwa wao, wa kupendana wao kwa wao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini pia akaelezea kuelezea huu umoja wa Uislamu, akasema pia kwamba waumini hawa ni kama kiwiliwili cha mtu mmoja ambaye ikitokea mtu huyu kidole kimekatwa, kikawa kile kidole kina maumivu makali, basi mwili mzima waugua homa kwa sababu ya kidole kilichokatwa. Kwa maana sisi waumini ambao twamfuata Bwana Mtume Muhammad twatakiwa tuishi maisha hayo, kwamba ikiwa Muislamu mwenzako, muumini mwenzako ana jambo limemkamata, ana shida imemkamata, wewe ile shida huonekana kwamba ni ya kwako, huna raha kama alivyokuwa yeye hana raha, huli ukashiba kama ilivyokuwa yeye hawezi kula akashiba. Lakini leo haya mapenzi yafikia mahala yatoweka kwa waumini, yafikia mahala yatoweka kwa familia, yafikia mahala yatoweka kwa ndugu. Mwisho wa siku haya mapenzi haya yabaki kwa wale ambao wanafanya zinaa, ndio wanakuwa na mapenzi hayo, kwa sababu mmoja yeye ameweka, amechimba mfereji wake wa fedha. Kwa hiyo akisikia huyo boyfriend wake aumwa, na yeye hana raha, kwa sababu hela atazipata wapi? Sasa sisi twatakiwa tushike ule umoja wa Uislamu aliyotuamrisha Allah, wahtasimu bihablillahi jamia. Leo umoja wa Uislamu wavunjwa na vitu mbalimbali.
Hali ya kuwa leo kuna ukabila, kuna udhehebu, kuna kibri, kuna dharau, kuna mambo mbalimbali ambayo yanakuja kuvunja ule umoja wa Uislamu. Na ukiangalia mambo yote haya, sio kwamba Allah hakuyakataza, ameyakataza, ila kwa sababu kila mtu ana lengo lake, basi yafikia mahala hapo basi yaweza ikatokea ima kama ni ukabila, yafikia mahala ni msikiti, hapo huo msikiti ni wa kabila fulani, akija akiswalisha mtu wa kabila fulani au akachaguliwa imamu wa kabila fulani, basi msikitini hapo hakuna maelewano. Ukija kutafuta ugomvi uko wapi, waja kukuta kumbe kinachopiganiwa si dini ila ni ukabila. Au yafikia mahala hapo kuna kibri, kuna imamu mathalan aliyewekwa, kuna mmoja ajiona mimi ni bora kuliko yule aliyewekwa, kwa hiyo akaona mimi siwezi nikamtii yule. Ikafikia kile kibri ikawa ni sababu ya kutoweka ule umoja wa Uislamu na kutengenezwa makundi kwa sababu ya kibri cha mtu, kwa maana mimi nimesoma zaidi kuliko yule, kwa siwezi nikaongozwa na mtu kama yule. Lakini yaweza ikawa ni kama hivyo madhehebu.